Sio wa utumwa, moyo ulionyunyizwa damu yako ya thamani, nipe moyo wala sio moyo damu yako nipe moyo wenye sifa,
Sindikiza mtumishi wa Mungu kwenda Marangu. Kwa hiyo naomba kuna chombo hapo juu. Wakati tunaendelea kuimba, basi utakuwa unaleta hiyo sadaka yako na Mungu aendelee kukubariki.
Amina, tutaendelea na wimbo huu. Wimbo huu uko katika kitabu cha Tenzi, lakini tumeubadilisha kidogo, tumepunguza maneno fulani. Kwa hiyo tutakuelekeza baadaye, utakuwa unauimba wewe mwenyewe, lakini tutauimba hivi ulivyo sasa. Endelee. Nipe moyo wenye sifa, wala sio wa kutumwa, moyo ulionyunyizwa damu yako ya thamani. Unipe moyo, wala sio moyo, damu yako. Unipe moyo, wala sio moyo, damu yako. Nipe moyo wenye sifa, wala sio wa kutumwa, moyo ulionyunyizwa damu yako ya thamani. Unipe moyo, wala sio moyo, damu yako. Mwenye kutubu mnyonge, tena mwingi wa mapenzi, moyo utawaliwao na Mwokozi Bwana Yesu, mwenye kutubu tena mwingi moyo na Mwokozi mwenye kutubu na tena mwingi moyo na Mwokozi Nijaze yako tabia ilitawale moyoni, jina lako nipatie, hilo la pendo daima unijaze, ilitawale jina lako hilo. Unijaze yako tabia ilitawale moyoni, jina lako nipatie, hilo la pendo daima nijaze, ilitawale jina lako. Unijaze, ilitawale jina lako hilo. Haleluya! Tungali mbele za uwepo wa Mungu. Hebu twende tumwabudu Mungu kwa wimbo huu, alafu tutakwenda kuyasikia maneno yaliyo hai. Haleluya, yatakayotuweka thabiti mbele za Mungu mkuu. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya. Tunakuabudu Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwenye kuabudiwa ni wewe Bwana. Haleluya. Wa kupewa sifa ni wewe Bwana. Haleluya. Haleluya. Mwenye nguvu. Haleluya. Ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Haleluya. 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 Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
utukuzwe mfalme mwema.
be glorified, good King.
Sifa na heshima na utukufu ni wewe Bwana.
Praises and honor and To thee.
Tunakutukuza kama kanisa.
We glorify you as a church.
Wewe ni baba yetu.
You are our Father.
Tuko hapa katika uwepo wako.
And we are here in your presence.
Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako
Father, we need you and your power in our midst.
katikati yetu. Baba, hatuhitaji kingine.
Father, nothing else we need
Tunakuhitaji wewe na nguvu zako.
but you and your power.
Wewe una jawabu la kila swali.
You have answers to every question.
Wewe una mlango wa kila njia.
You have door to each way.
Tunakuheshimu Baba.
We honor you, Father.
Uweza wako uko juu sana.
Your might is above all.
Mawazo yako yako juu sana.
Your thought is above all.
Ndio maana tumenyenyekea chini ya uweza wako.
That's why we humble under your ability.
Tuko chini ya miguu yako Baba mwema.
We are under your feet, good Father.
Tunakuabudu mfalme wa haki.
We worship you, a righteous King.
Tunakushukuru Mungu mwema.
We thank you.
Njoo ujitukuze mfalme wa haki mwema.
Come and glorify yourself, a good Father.
Njoo ujitukuze katikati yetu mfalme.
Come glorify yourself in our midst.
Baba, kutana na haja ya mama huyu hapa.
Father, meet the need of this mother.
Huyu mama amechoka sana Bwana.
This mother has given up.
Mapito yake yamekuwa magumu sana Bwana.
Her suffering has become more tough.
Yuko karibu na kuzimia Mwokozi wangu.
She is about to give up.
Baba, njoo utuinue sasa.
But Father, come and raise her heart again.
Njoo Baba, mtie nguvu aendelee.
Come and strengthen her again.
Njoo muongeze uwezo wa kusogea tena.
Come give her more strength.
Baba, njoo Mwokozi mwema.
Father, come.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Wewe ndiye Mungu uliyesalia
You are the only God we have
kwa tegemeo la maisha yetu.
to be the hope of our life.
Wewe tunakubariki Mwokozi.
We glorify you, Redeemer.
Asante sana Baba mwema.
Thank you so much, good Father.
Asante kwa Yesu Kristo.
Thank you for Jesus Christ.
Asante kwa wokovu.
Thank you for salvation.
Asante kwa Roho wa uzima.
Thank you for the living spirit.
Asante kwa uwepo wako.
Thank you for your presence.
Tunakutumainia Bwana.
We are hoping in you, Lord.
Tunakushukuru Bwana.
We thank you.
Asante kwa mambo yote.
Thank you for everything.
Tukuzwa mfalme mwema.
Be glorified, good King.
Tunakushukuru mno.
We thank you so much.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Kanisa tuseme amen.
May church respond, amen.
Na ndio tunaweza kumpa heshima na vigelegele wingi.
We can give a loud of applause. Hallelujah.
Tunaweza tukaipiga shangwe.
We can cheer to him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Unaweza ukapiga kelele.
You can shout unto him.
Unaweza ukasema Bwana wewe ni mwema.
You can shout, Lord God, you're good.
Fadhili zako ni za milele.
And your mercy endures forever.
Wewe Baba ni mwema.
You are good, Father.
Fadhili zako ni za milele.
And your mercy endures forever.
Wewe Baba ni mwema.
You are a good Father.
Fadhili zako ni za milele.
And your mercy endures forever.
Ni za milele na milele Bwana.
You are forever and forever.
Fadhili zako ni za milele na milele.
Your mercy endures forever.
Oya shokeramaya.
Oh, hallelujah.
Lamosakarabashandaka. Fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever.
Fadhili zako ni za milele.
Your mercy endures forever.
Utukuzwe Bwana.
Be glorified, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante mwema.
Ooh, thank you, good God.
Tunasikia furaha.
We rejoice.
Tunasikia raha ya uwepo wako.
We enjoy your presence.
Roho wa Mungu, tunasikia raha ya uwepo wako.
Holy Spirit, we feel the joy of your presence.
Karabari ya shandari ya bosake.
Woo, hallelujah.
Tunasikia raha ya uwepo wako Bwana.
We enjoy your presence.
Uwepo wako Roho Mtakatifu.
Your presence, Holy Spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tunakushukuru Baba
We thank you, Father, for everything.
kwa mambo yote katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kanisa tuseme amen.
Church, we say, hallelujah.
Haleluya. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Tawala Yesu, tawala. Tawala Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Tawala Bwana, tawala. Hallelujah. Yesu tawala. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Baba, asante.
Father, thank you.
Wewe ni mfalme mwema.
You are a good king.
Tunakushukuru mwema.
We thank you, good.
Asante mno.
Thank you so much.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Kanisa tuketi.
Let's have a seat, church.
Waimbaji tumeshukuru sana.
Thank you, praise and worship team.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, church.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Unaweza kunisaidia kumsalimia jirani yako?
You may help me greeting your neighbor.
Wewe habari ya mchana, maana sasa ni mchana.
Ask him how he is now
Mie karibu ibadani.
and welcome him to this meeting.
Mie fungua moyo wako.
Ask him to open his heart.
Hallelujah. Kanisani ni nyumbani.
Our church is our home.
Unachokifanya nyumbani unaweza kufanya hapa pia.
Whatever you do at your home place, you can do it also here.
Amen kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for this day.
Tumekuwa na wakati wa ajabu tangu asubuhi.
We have been having a wonderful time since morning.
Kanisani hatuna kitu kingine kinatukutanisha hapa
Nothing else gathers us here
isipokuwa tu ndani ya moyo wa kila mmoja kuna haja
except a desire which dwells in everyone's heart
ya kukutana na Mungu.
of meeting God.
Na kwa sababu hiyo haja huwa ipo,
And because we have that desire,
Mungu hakai mbali kukaa katikati yetu na kusema nasi.
God is not far from coming to us and speak in our midst.
Na ndio maana kadri siku zinavyoendelea,
And that's why as the days goes on,
kwa wale watu wa kweli,
to the truth people,
wale ambao dhamiri zao zinashuhudia pamoja na roho zao,
whose their conscious witness with their soul,
wanaweza wakahisi mahitaji ya sauti ya Mungu katika maisha yao.
they can feel the need of God's voice in their lives.
Ndio maana hatuna tegemeo jingine.
That's why we don't have any other hope.
Kwa wale ambao wamekuwepo wiki iliyopita
For those who were here from last week,
na wale waliokuwepo wiki hii tunaomalizia leo,
and even for those who attended this week, which we end today.
mimi binafsi naweza nikasema
Personally, I can say
Mungu alikuwa ananena mwenyewe.
God was speaking himself.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya kanisa. Mungu mwenyewe alikuwa akinena.
God himself was speaking.
Kuna mambo yalizungumzwa nikasikia kama kuna mifereji inaziburiwa kwa ndani sana.
And there were some things were shared here, and I feel like a certain stream are open internally.
Nilikuwa nasikia kama kuna vitu vinazibuliwa.
And I felt something are opened.
Kumbuka hata niliwaambia ndugu zangu nyumbani siku ya Ijumaa,
I even shared to my home with my family on Friday.
nikawaambia kimbieni haraka tusichelewe,
And I told them, run quickly, you may not be late.
tuwahi twende kuzibuliwa.
Let's go and be opened.
Haleluya! Yalikuwa ni mambo mazito sana kwa ajili ya watu walio tayari kwenda mbinguni.
There were heavy things. Purposely for people who are ready to go to heaven.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, brethren.
Labda kabla hatujaendelea nikutie moyo
Before we continue, may I encourage you.
na nikusihi tena kwa jina la Bwana.
And I may beseech you in the name of Jesus.
Kama ndugu alivyokuwa anazungumza asubuhi,
As the brother was sharing this morning,
Injili inatuhamisha katika kawaida,
the gospel takes us from our own traditions
inatupeleka katika kuona mpango wa Mungu.
and lead us to see the plan of God.
Na mpango wa Mungu hutauona katika kawaida,
And you won't find the plan of God in a normal way,
kwa sababu kawaida inaenda mbali zaidi.
because normality goes far away.
Lakini njia ya Mungu imefichwa pia kwa watu,
But even the ways of God are mystery to people, are hidden to wise men,
imefichwa kwa wenye hekima, imefichwa kwa watu wengi.
are hidden to many people.
Wanasema imestirika sana,
It says so hidden.
lakini wakati huo huo inafunuliwa katikati ya wana wa Mungu.
But at the same time, revealed among the child of God.
Kwa hiyo kadri wana wa Mungu wanavyoyatoa maisha yao,
So as children of God continue to give their lives,
wanakutana na siri inayowekwa wazi katika mioyo yao.
they will see the revelation of that mystery of which are opened in their hearts.
Na hii siri hautaipata pengine,
And this mystery won't find it anywhere else,
utaikuta katikati ya kutaniko la wana wa Mungu.
but among the congregation of the people of God.
Na Mungu ametupa nafasi ya kukutana.
And God has given us an opportunity to meet.
Tusiichukue kawaida, watu wa Mungu.
Let's take it and not for granted.
Ninaomba nikusihi kwa jina la Bwana, usikose ushirika hata mmoja.
I may beseech you in the name of Jesus. Don't miss even a single fellowship.
Na siku ukiuhisi ukiukosa, usikie kudaiwa,
And whenever you miss it, feel to be owned in your heart.
kwa sababu hauna wakati mwingine.
Because you don't have any other time.
Na huu wakati wa pendo,
And this time, my brothers, let me tell you the truth.
niwaambie ukweli. Haleluya!
Hallelujah.
Wapendwa, kazi ya Mungu imedhihirika sasa.
Brethren, the work of God is now manifested.
Imedhihirika kwa wale walioitwa,
It's clear to those who are called
imestirika kwa wale wanaopotea.
and hidden to those who are perishing.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, church.
Hebu tusome kwa pamoja, tuchukue muda mchache labda.
Let's read. Let's go through the scriptures here.
Maneno tumewahi kuyasoma mahala fulani
We have read these words before somewhere.
katika kitabu cha Hagai sura ya 2, taanza na mstari wa 2.
In the book of Haggai, chapter 2. Starting from verse 2.
Naomba ujitie nguvu usichoke,
Please take heart, don't get tired.
bado ni mapema.
It's early.
Sura ya 2 ya kitabu cha Hagai,
Chapter 2 of Haggai,
nisome kuanzia ule mstari wa 2.
and from verse 2.
Ngoja nisome kuanzia mstari wa kwanza.
Let's start from verse 1.
Katika mwezi wa 7 wa siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha Hagai nabii kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtiel, liwali wa Yuda, na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, na hayo mabaki ya watu kusema, miongoni mwenu amebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Lakini sasa uwe hodari, ee Zerubabeli, asema Bwana, nawe uwe hodari, ee Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari, enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu ikakaa kati yenu, Msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu, na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
I will go through verse 1 to verse 9 quickly. In the seventh month of the 21st day of the month, the word of the Lord came by the hand of Haggai the prophet. Speak, speak now, Zerubbabel the son of Shealtiel, governor of Judah, and Joshua the son of Jehozadak, the high priest, and to all remnants of the people, and say, Who is left among you who saw this house in his former glory? How do you see it now? Is it not as nothing in your eyes? Yet be strong, O Zerubbabel, declares the Lord, declares the Lord. Be strong, O Joshua, son of Jehozadak, the high priest. Be strong, all people of the land, declares the Lord, declares the Lord. Work, for I am with you, declares the Lord of hosts. According to the covenant that I made with you when you came out of Egypt, my spirit remains in your midst. Fear not. For thus says the Lord of hosts, yet once more in a little while I will shake the heaven and the earth and the sea and the dry land. And I will shake all nations, so the treasure of all nations shall come in, and I will fill this house with the glory, says the Lord of hosts. Verse 8. The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord of hosts. The latter glory of this house shall be greater than the former, says the Lord of hosts. And in this place I will give peace, declares the Lord of hosts.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwakaribishe tena watazamaji wetu ambao wanatufuatilia katika mtandao wetu wa Facebook.
I may welcome our dear viewers who follow us online on Facebook.
Naomba muendelee kuwa pamoja nasi kwa kipindi hiki,
We ask you to continue to stay with us for this time.
na tunaamini Mungu atakugusa mahala hapo ulipo,
And we believe God will touch you wherever you are.
na sisi mioyo yetu iko pamoja na wewe.
And our hearts are with you.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana.
So we really welcome you.
Usiondoke, uende pamoja nasi mpaka mwisho.
Don't go offline until the end of this meeting.
Bwana asifiwe sana wapendwa wangu.
Praise the Lord, church.
Kidogo tu nataka Mungu atusaidie
Just some little, I want God to help us
tuelewe mapito ya kanisa
to understand the path of the church
katika nyakati za mwisho.
in these end days.
Unaweza ukawa na usielewe vizuri
You may not understand clearly
kama unatembea katika kawaida ya dunia,
if you work in the normality of this world.
lakini kwa sababu tuna macho ya rohoni,
But because we have the inner eyes,
na Biblia inasema wa rohoni atayatambua yote,
and the Bible says that the spiritual man will know everything,
lakini yeye asitambuliwe na mtu.
but not be known to anyone.
Unaweza ukaona jua linatoka na linazama.
You may see the sun raise and the sun set,
Kwa hiyo ukahesabu ni siku ya kwanza, ya pili kawaida.
and you may count the first day and second day in a normal way.
Lakini ninataka unikwambie, tuko katika nyakati za mwisho kabisa.
But I want to tell you, we are in the end days.
Nyakati za mwisho kabisa
The end days,
ambazo hakuna mashaka juu ya hilo.
which there is no doubt about it.
Biblia imezungumza juu ya habari ya nyakati za mwisho.
The Bible has spoken about the last days.
Na yote yaliyozungumzwa yamekwisha timia.
In all, all this which has been prophesied has come to pass.
Kwa hiyo tunapita wakati ambao
So we are going through the time
dunia isingetamani kukutana nao.
the world didn't desire to face it.
Dunia ingetamani kuwepo mpaka milele,
But the world desired to exist forever.
lakini haiwezekani ikaishi milele.
But it's impossible for it to exist forever.
Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord, my brothers.
Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Tofauti ya ulimwengu wa kawaida tunaouona
The difference between the normal universe we see and the spiritual world.
na ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikiliza kwa urahisi sana.
Pay attention.
Tofauti ya ulimwengu huu tunaouona
The difference between the world which we see and the spiritual world,
na ulimwengu wa roho ni kwamba ulimwengu tunaouona na kuushika
the physical world which we see and touch, perishes
unaisha, unamalizika,
which will end.
rasilimali zilizoko zinakwisha.
The resources which are in it are perishing.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ulimwengu wa roho huwa haumaliziki,
But the spiritual world lasts forever.
wenyewe unaendelea milele.
It continues to be there forever.
Nisikilize vizuri, ngoja nifafanue kidogo.
Listen to me carefully. Let me explain it.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ona ulimwengu tunaoishi unavyoishaga.
See the physical world where we're living, how it ends.
Mtoto akishazaliwa akahesabiwa siku ya kwanza,
When the baby is born and it's counted the first day of his life,
ameanza safari ya kuisha.
starting the journey to decay.
Haleluya!
Praise the Lord.
Sikiliza wapendwa, mtoto akizaliwa siku ya kwanza
Listen carefully, brothers. When the baby is born the first day,
wanaita one day child.
or wanamuita mtoto wa siku ya kwanza,
Mtoto wa kwanza tu akishazaliwa siku ya kwanza,
just first day when he is begotten.
kama umri wake ni miaka 60
If his life is 60 years and written somewhere,
na ikaandikwa mahala fulani na mtu mmoja akawa anatoa siku,
and maybe someone is minusing each day.
Bwana asifiwe sana, akazaliwa siku ya kwanza,
Praise the Lord. So the first day when he was born,
kwa miaka yake 60 anapunguza siku moja.
so in his 60 years, he reduces one day.
Akiishi siku ya pili anapunguza siku mbili.
So for the second day, he reduces 2 days.
Kwa hiyo kadri anavyoishi, kadri anavyoongeza miaka,
So as he continues living, as the years increases,
hii miaka yake ya kuishi inapungua.
his living life decays.
Anaelekea katika mwisho.
He's moving toward the end.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Pray the Lord, church.
Hata asipougua
Even if when you will not get sick and live without getting sick,
akaishi bila magonjwa, anaelekea katika mwisho.
he is heading to the end.
Kwa hiyo ndio maana hakuna mwanadamu anayeishi milele katika mwili.
That's why there is no human who will live forever in this flesh.
Kwa hiyo unashangaa mtoto anaanza kuota meno,
So you come to wonder that he gets his teeth, and then he gets his beard.
baadaye anaanza kuota ndevu, anapunguza siku zake, anaelekea katika kuisha.
He reduces his days. He's heading to the end.
Ghafla nywele zilikuwa nyingi,
But you may see that he had many hairs and start to decrease.
zikaanza kupungua, anaelekea katika mwisho.
He's moving to the end.
Baadaye walikuwa wanamwambia mambo,
And you may find that they just saying, hey, hi.
baadaye wanamwambia shikamoo.
And later on they come say, hey, they give an honorable greeting.
Baadaye wanasema shikamoo mzee.
And later on they greet him as an adult.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anaelekea kuisha.
He's moving to the end.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Ukijenga nyumba,
If you build the house, a good house, maybe having a certain floors house,
nyumba nzuri sana, ghorofa ya kisasa, kila mtu akiiona anasema ndugu,
and whoever sees it appreciates, you have built a good house.
oh, umeshusha nyumba. Ile siku anaingia
The day you entered,
inaanza kupungua thamani.
start to decay its value.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akiishi miaka 5 hajagusa chochote,
If you live 5 years and not touch anything, you see the iron sheet start to lose its color.
mabati yanaanza kupauka, rangi inaanza kuchuja.
The color you start to use to lose.
Atakayekuja miaka 5 baadaye
So whoever comes 5 years later, he sees an old house.
anaona nyumba iliyochoka, anaona nyumba iliyochakaa.
He sees a house which has been perishing.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana yake ilipoanza kujengwa
That means when it was in under construction,
ilianza kuhesabiwa kuchakaa.
it was also undergoing its own.
Kwa hiyo ulimwengu tunaoishi
So the world where we live, where we cultivate, perishes and it gets tired,
huu tunaoulima unaisha na unachoka na unakaribia mwisho sana.
and it's moving to its end.
Wapendwa, tuko pamoja?
Are we together, my brothers?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nitembee na wale walio macho.
So we may move together with those who are still up.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kwa hiyo wakati tunaenda kwenye mwisho kabisa,
So as you're moving toward the end,
mambo yanaharibika.
things changes.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Hagai tulichokuwa tunasoma,
The Bible says in the book of Haggai, which we are reading,
Hagai alikuwa analikumbusha kanisa mahala fulani,
Haggai was reminding the church somewhere.
na akawa anakumbusha watumishi wa Mungu.
And he was reminding the servants of God.
Sikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Akawaambia hivi,
And he told them,
hivi miongoni mwenu
among you,
kuna mtu aliyewahi kuona nyumba hii utukufu wake wa kwanza? Amesalia mtu?
is there anyone among you who saw the former glory of this house?
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Anamuuliza Zerubabeli na Yoshua,
He asked Zerubbabel and Joshua, the servants of God,
watumishi wa Mungu waliokuwa wanasimamia nyumba ya Mungu wakati huo,
who was supervising the house of God at that time.
wao waliokuwa wanaona kanisa linaendelea kujengwa
Those who saw the building of that house and the thing which were moving on.
na mambo yanaendelea, lakini Mungu alikuwa anakumbuka utukufu wa nyumba hiyo wa mwanzo.
But God was remembering the glory of that house, the former glory.
Akamuuliza Zerubabeli,
And he asked Zerubbabel, and he asked Joshua, among you,
akamuuliza Yoshua, miongoni mwenu kuna mtu aliwahi kuona utukufu wa nyumba hii wa kwanza?
is there anyone who saw the former glory of this house?
Akamwambia hapana.
And he said, no.
Ninavyoona kwenu ninyi,
As I see unto thee,
nyumba hii inaonekana kama si kitu.
this house is as nothing.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Pray the Lord, church.
Alikuwa anazungumza, amezungumza vizuri sana ndugu yangu Masinde asubuhi.
My brother Masinde shared really clearly this morning.
Wakati Mungu ameanza kutembea na mwanadamu,
When God starts to work with the man,
baadaye mwanadamu akakosa Mungu,
let alone a man lacks God,
akaleta mambo yake kwa Mungu.
and he brought his traditions to God.
Kila kitu akikiangalia anaona, lakini
Whatever he looks on, he found it good.
hiki ni kizuri, hebu tukitumie kanisani.
And he bring it into the church.
Akiangalia jambo fulani linatengenezwa mahala fulani,
Whenever you look in something, we are created from somewhere, and let's copy it to the church.
anasema ngoja tulilete kanisani. Kanisa, Mungu akipungua,
So when God decreases in the church,
mwanadamu anajaziliza ujuzi wake.
and human being increases his knowledge.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Pray the Lord, church.
Ndio mambo alikuwa anazungumza ndugu Masinde asubuhi.
And that's what Brother Masinde was sharing this morning.
Watu walikuwa wanamwabudu Mungu, wanatukuza Mungu kwa sifa na mioyo yao imemiminika mbele za Bwana
People were worshiping God, glorifying God with honor and their hearts are met before the Lord since the beginning.
tangu mwanzo. Lakini baadaye mwanadamu akaangalia,
But let alone the man saw,
akasema lakini haka kajitu ni kazuri,
and he found some things are good.
ngoja tukaingize kanisani,
He pasted it in the church.
ngoja tuingize kanisani tukatumie kumsifu Mungu.
He brought it in the church. And let's use it to worship God.
Na wakati wanakaingiza, nguvu ya Mungu inapungua katikati yao.
And when they were bringing it, the power of God was decreasing in their midst.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haya ndugu anazungumza, nikawa nawaza
So I was thinking,
hivi ni kweli, hivi ilianzaga lini?
is it true? When did this start?
Hivi watu walianzaje kusifu?
When the people start to praise,
Wanacheza. Bwana asifiwe sana wapendwa.
they praise and play and dancing.
Hebu nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Nikuulize jambo rahisi.
May I ask you a simple thing?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nani anayejua
Who knows
ni lini watu walianza kucheza dansi kanisani?
when people started to dance in the church?
Nani mtu aliwahi kuona kanisa ambalo halikudansi kanisani?
Who saw the church which never danced in the church?
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Ukiuliza hapa wote tulikuta watu wanacheza.
If you ask all of us, we found that people are dancing in the church.
Sana.
But just some few.
Mwanzoni kabisa
In the former days,
walikuwa wanaimba nyimbo rahisi mno.
they were singing just simple songs.
Wapendwa, wanaimba nyimbo rahisi sana.
My brothers, singing simple songs.
Wako watu wachache, lakini mioyo yao imemiminikwa kwa Bwana.
There are some few people, but their hearts are melting before the Lord.
Wanaanza kusifu Mungu, wanahisi neema ya Mungu katikati yao.
They start to praise God. They feel the glory of God in their midst.
Ile kitu ilipoanza kuondoka,
So when they start to lack this grace,
watu walipoanza kuona tukiongeza mdundo,
and when people they start to find their own alternative, and if we start to dance,
tukianza kucheza, labda hii sifa itakuwa bora zaidi.
maybe the praise and worship will look so pleasing.
Ndivyo waliharibu zaidi.
Is that the way they destroyed much?
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Pray the Lord, my brother.
Kwa kanisa limefika mahala sasa, Mungu anaondoa kila takataka kanisani,
So the church has reached a point. God is cleansing the church, removing every rubbish.
anaondoa kila uchafu kanisani. Na uchafu tunaozungumza nje ni vitu vya thamani.
And the rubbish we're talking about, outside are very precious things.
Nje wangekushangaa,
Physically, they will be surprised of you.
unazungumzaje hayo?
Why? How are you talking about this?
Hayo yanakuwaje uchafu?
How come this is rubbish?
Kwao ni bora, kwao ni rahisi, kwao ni sawa, lakini kanisa lina njia yake.
To them, they're precious. To them are easy things. And to them are okay. But the church has its own path.
Watu wa Mungu wana namna yao.
The people of God have their own ways.
Bwana asifiwe sana ndugu zangu.
Pray the Lord, my brothers.
Lakini tunataka tuone kidogo vile kanisa linapita
But we want also to see how the church goes
kwenye ulimwengu unaomalizika.
and living in this perishing world.
Ulimwengu unamalizika kwa namna gani?
This world perishes in such a way.
Nisikilize nizungumze kirahisi sana alafu tumalizie.
Listen to me, I will be just in simplicity.
Dunia sasa hivi
Nowadays, the world and the people who live in it
na watu walioikaa wamepigwa na bumbuazi.
have now come to one are shocked.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kama dunia inapita
It's as if the world calls
mahala pa taharuki.
and the in the place where an emergency start.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Taharuki, yani tunajua taharuki.
They're in shock.
Dunia kila mtu anapita kwenye taharuki.
And everyone is going through that shock.
Dunia inapita kwenye taharuki wapendwa.
The world is going through the shock, my brother.
Nisikilize vizuri, utanielewa sawa sawa.
And listen to me carefully. You just understand me.
Ukizungumza na watu wengi,
If you speak to many people,
ni kama watu
it's as if people,
wamefika mahala
they've reached a point they don't see ahead of them.
hawaoni mbele tena. Na kwa sababu hawaoni mbele tena,
And because they don't see what's ahead of them,
mioyo imejaa hofu sana.
their hearts is full of fear.
Wapendwa, mnanisikiliza vizuri?
Are you listening to me?
Watu wamepata hofu dunia nzima.
People are full of fear the whole world.
Dunia inatembea kwenye msukosuko na hofu nyingi.
And the world is going through the shake and march of fear.
Sikiliza vizuri.
Listen to me.
Kwa miezi hii michache, yaani ndani ya miezi kama mitatu hivi, marais
In these few months, within these 3 months, 5 presidents,
watano wamejiuzulu
they have denounced their power, resigned from their power.
na design. Mnanisikiliza watu wa Mungu?
Are you listening to me?
Ndani ya muda mfupi, sio kitu cha kawaida rais akiwa madarakani,
In just a short time, it's not a normal thing when the president is reigning
akiwa na vyombo vyake vya ulinzi na usalama,
and having all the security ways
akiwa na watu wazuri wa kumsaidia,
and having many assistants to reach a point to resign before his time to come to end.
afike mahala pa kujiuzulu kabla ya muda wake kuisha. Hivi tunazungumza, mataifa matano marais wamejiuzulu.
As we speak, 5 countries the president has resigned.
Kwa kawaida unaweza kufikiri ni kawaida, na mimi nikikuuliza
You may find it normal, you may think it's normal. But if I ask you,
ni kwa muda gani uliwahi kusikia rais amejiuzuru,
in which period of time have you had the president resigning?
ingechukua muda sana.
It could take time.
Kwa Afrika tu
Only in Africa,
wanne,
4 of them.
wawili ndani ya mwezi wa pili.
And 2 of them in February.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Nisikilize vizuri.
Pay attention.
Sisi tunaona ni sawa, lakini kule yanakotokea hawana amani kabisa.
We find it normal, but where happens, they are not at peace.
Rais wa Zimbabwe amejiuzuru,
The president of Zimbabwe has resigned.
Rais wa Afrika Kusini amejiuzuru,
The president of South Africa has resigned.
Waziri Mkuu wa Ethiopia amejiuzuru,
The prime minister of Ethiopia has resigned.
Rais wa Mauritania amejiuzuru,
And Mauritania president has resigned also.
Rais wa Peru amejiuzuru,
And Peru also has resigned.
na wengine kuna vuguvugu kubwa.
And there is more much shaking to others.
Maana yake ni nini? Unajua kanisa, maisha yetu ya kawaida kuna mahara yanapita pakiwa imara.
What does this mean, church? Our lives, our normal life, there are places where going through very thin.
Nisikilize, utanielewa tu vizuri.
Pay attention, you will just understand.
Mifumo ya kisiasa ikiwa mizuri imara,
The political system, when a theme,
watu wanapita kwa raha, kwa amani.
people are living in peace.
Nisikilize sawa sawa.
Listen to me.
Biblia inasema kwa mara hii tena,
The Bible says, for this once more, for a little while, pay attention, my brethren,
kwa kitambo kidogo. Wapendwa, mnisikilize sawa sawa wapendwa. Bwana asifiwe sana. Kwa muda huu tena, kwa kipindi kidogo, kwa kitambo kidogo, kuna kitambo kidogo.
for this time again, for a little while,
Mnisikilize vizuri, kwa kitambo kidogo nitatikisa mbingu,
for a little while, I will shake the heaven,
nitatikisa nchi kavu, nitatikisa mataifa, asema Bwana.
and I will shake the dry land, and I will shake the countries, the nations, says the Lord.
Mnisikilize watu wa Mungu, ndicho Mungu anazungumza na kanisa, hasemi na watu wengine.
Listen to me, people of God. This is what God is speaking to the church. He don't speak to anyone else.
Anamweleza, analiambia kanisa kwamba kwa muda mchache, kwa kipindi kifupi, nataka kutikisa, nataka kutikisa.
He is telling the church that for a little while, for just a short time, I want to shake. I want to shake.
Anayetikisa ni Mungu, sio mwanadamu.
Who shakes is God, not human being.
Mwanadamu anajikuta kwenye mtikisiko, na kila anapojaribu kujenga anafikiri anajenga imara,
And human being found himself in that shaking. And whenever he tried to build, and he thinks that he's building strong foundations,
ikikutana na mtikisiko, kumbe kile kitu hakifai.
but when found that shaking, that what he has built was nothing.
Nisikilize sawasawa, watu wa Mungu.
Pay attention, people of God.
Nilikuwa nazungumza mifumo ya siasa.
I was talking about this political system.
Mifumo yote duniani, mataifa yote
This political system to every country in all world,
yangetamani yawe na mifumo ya siasa imara.
they desire to have a strong political, the stable political situation.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Pray the Lord.
Haleluya. Badala yake wamejaribu kutengeneza demokrasi,
But instead of it, they have started to reconstruct democracy.
labda tutengeneze watu watawale kwa muda mfupi mfupi,
And maybe people, they have a certain time of period to reign.
labda watu wachague viongozi wao,
And maybe the people, they should vote for their leader.
na watu wamefanya, lakini mifumo haiwi imara.
And people, they have done so. But those systems are never come stable.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Na hasa tunakoelekea, mifumo inagoma.
And where I'm going now, this political system never been stable.
Huyu akiendelea kusema hiki,
As this one continues to say this, someone is opposing him.
kuna anayempinga pembeni, kuna mwingine anapeleka mpaka ugaidi wapige watu,
And someone is bringing even the killing, the terrorists to kill people.
terrorist. Kuna vitu mnavisikia wapendwa, hamkuwahi kuvisikia.
There are some things you heard which you've never heard before.
Ukisikia vitu vinaitwa ugaidi, terrorist,
And if you hear about terrorism now, never existed formerly.
havikuwepo mwanzoni, hamkuwahi kuvisikia,
You never heard of them.
japo uasi ulikuwepo.
Though disobedience was there.
Imetokea kwa mara hii tu
And it has happened on this time, where someone is there
ambapo mtu anathubutu anaingia kwenye ndege,
to get in the plane
anaitumia ndege kwenda kuua watu.
and use that plane to go to kill some people.
Sio mambo ya kawaida.
It's no more an ordinary thing.
Mwanadamu ameenda mbali ya uwepo ya uwezo wake wa.
Human being has gone far, far beyond his thinking.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Pray the Lord, church.
Nilikuwa napita kwenye uwanja fulani wa ndege,
I was going through a certain airport, a big airport.
uwanja mkubwa sana, watu wengi wanapita, matangazo yanapita taratibu, yanawaambia jamani, mkumbuke kuna ugaidi,
Many people are going through that airport. And you see the adverts reminding people that you should be aware of terrorism.
na ikitokea mfanye hiki na hiki na kile.
And even terrorism had happened, just do this and this.
Watu wamepigwa na hofu,
Many people are full of fear.
Kwa hiyo aliyekaa kwenye kiti cha mamlaka
So whoever is reigning now,
anaogopa ataongozaje kesho,
he fears how will he have authority tomorrow.
maana mifumo yote imekuwa dhaifu.
Because all systems now have become weak.
Akiingia huyu wanasema angekuwa bora kuliko huyu,
Whoever comes to reign, it says it's better someone.
akiingia wanasema angerudi huyu.
And if someone does come, they say it's better someone to come back.
Si kweli kwamba hao watu ni tofauti?
It's not true that these people are different.
Kinachoendelea hawakijui.
What goes on, they don't understand.
Mifumo imetikiswa
But these systems are now shaken.
na inatikiswa kutoka juu, na hakuna aliye na jawabu lake.
And they're shaken from above. And no one has answers to it.
Kila kitu kitatikisuka tu.
Everything will be shaken.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, my brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu sikiliza vizuri.
Listen carefully.
Kwa hiyo ili mtu aendelee, wakati mwingine
For someone to prosper sometimes,
anahitaji usalama na hifadhi yake.
needs security.
Na naomba nisikilize vizuri.
But listen to me carefully.
Ndugu Masinde amezungumza asubuhi.
Brother Masinde was sharing this morning.
Sasa hivi tumekaa kama kanisa,
Now we as the church.
lakini tukitoka tunaenda huko huko,
But when we come out of here, we're going to our house.
tunaenda kuwa sehemu ya jamii hiyo hiyo,
We're going to be part of that society.
kuwa watu wanaopitia kwenye vipindi vile vile.
To people who are going through those times.
Nisikilize wapendwa.
Listen to me, brothers.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Sasa hivi
Nowadays,
mnisikilize kwa makini sana.
pay attention.
Bwana asifiwe sana.
Pray the Lord.
Sasa hivi
Nowadays,
watu wanaoitwa wachumi,
those who are called economists,
mnisikilize sana kule nyuma,
are you listening to me, those at the back?
wachumi duniani ndio wanaotoa tafsiri
The economists in the world. Now they're giving the interpretation
ya watu watakavyopata pesa.
of how people will earn money,
Pesa itakuwaje na thamani?
how the value of money will be, and how it's going to be circulated.
Itazunguka namna gani? Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Tunasikilizana sawa sawa?
Are you listening?
Leo ukimuuliza waziri wa fedha
But if you ask the financial president of Tanzania,
wa Tanzania, atakwambia hela zilizoko kwenye mzunguko wa Tanzania anazijua.
he will tell you the amount of money which is in circulation in Tanzania.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nataka kukuhakikishia
But I want to confirm to thee
hofu ya mahitaji ya fedha duniani
the fear of need of money in the world, how great it is.
ilivyo kubwa. Marekani
In the US,
miaka michache iliyopita
some few years past, they were surprised.
walijishangaa. Kuna kitu kinaitwa economy recession,
Mnyoko wa uchumi,
mdororo wa uchumi. Unaitwa mdororo wa uchumi.
economic recession.
Bwana asifiwe sana wapendwa. Nisikilize vizuri. Kama huna hela,
If you don't have money,
nani hana hela?
who don't have money?
Nani hana?
Who don't have money?
Kama huna hela au kama unayo
If you don't have money, and or if you have,
na huoni kama inakidhi mahitaji yako,
and you don't find it being contented to your need,
unakutana
you're facing
na mdororo.
that recession.
Unanielewa sawa sawa eh?
Are you understanding?
Mdororo wa uchumi uko hivi.
The economic recession,
Bwana asifiwe sana.
pray the Lord.
Tu askari. Ngoja nitoe mfano rahisi sana.
Let me give you a simple example.
Huyu ndugu ni mfanyakazi.
This brother is a civil servant.
Anapata mshahara wa serikali.
He earns a salary from the government.
Lakini nataka nikimuuliza leo,
But if I ask him today,
una mahitaji, mshahara wako unakutana na mahitaji yako ya mwezi?
is your salary meet your monthly needs?
Hapana.
No.
Bwana asifiwe sana. Huu mshahara, nisikilize sawa sawa, unatakiwa utoshe mahitaji yako.
This salary, it's ought to meet your needs.
Sasa mshahara umeshindwa kukutana na mahitaji yako,
But the salary cannot meet your need.
Na anajaribu kupanga,
And he tries to budget,
kila anatoa kipaumbele,
and he gives priority, and everything now has a priority.
vyote vinakuwa juu. Kwa akifanya kimoja,
If it does one, five remains.
vitano vinabaki. Mnanisikiliza wapendwa?
Are you listening to me?
Mnanisikiliza wapendwa?
Are you listening?
Vile vitano vinavyobaki ni vya muhimu sana.
So the remain five, they're very important.
Hawezi kuishi bila hivyo.
He cannot live without those.
Anaenda kukopa.
He goes to ask, to borrow money.
Mnanisikiliza wapendwa?
Are you listening?
Anapokopa anataka kujibu mahitaji haya ya hapa juu.
When he borrows, he wants to meet these priorities.
Kwa hiyo anayajibu haya,
So he meets these priorities, but he is on somewhere.
lakini hapa anadaiwa. Mnanisikiliza wapendwa?
Are you listening?
Akipata mshahara wa mwezi unaofuata
So whenever he gets the next month's salary, he goes back to pay.
anaenda kulipa ule mkopo. Akishalipa ule mkopo, ana vipaumbele vyake.
After he has paid, he has another priorities.
Hela hii haitoshi, anaenda kukopa tena.
The money is not enough. He's going to borrow.
Maana yake ni nini?
What does this mean?
Ni mdororo.
It's recession.
Huyu ndugu amepigwa na mdororo.
And this brother is going through a recession.
Haleluya! Huyu jamaa atatembea barabarani, lakini ametandikwa na mdororo.
And this brother, he will be walking on the road, but he's really in recession time.
Anaenda kazini, ametandikwa na mdororo.
He goes to work, facing a difficult time.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huu
So this,
haumwachi huyu anayefanya kazi.
don't leave the civil workers.
Utamkuta ambaye pia hana kazi,
It will meet even those who are not employed,
kwa sababu mahitaji yake yako kila siku.
because they have the daily needs.
Huu mdororo uliipiga nchi fulani.
And this recession faced a certain country.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ili nchi hii ijaribu kujiokoa,
For this country to survive,
wanawake wote nchi nzima
all women in the whole country,
walikusanya pete za dhahabu.
they give their golden, I mean, the ring, the golden ring.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord.
Kwa sababu kwenye ile nchi mama akijifungua mtoto wa kwanza
Because in that country, when a woman gave birth to the firstborn,
wanamletea zawadi ya pete za dhahabu.
they bring her a gift of a golden ring.
Kwa hiyo wamama nchi nzima walikusanya malori ya dhahabu ya pete,
So the whole country, the women gathered those golden rings.
ikayeyushwa, ikauzwa,
They were melted and sold,
hela ikaingizwa kwenye mfumo wa uchumi wa nchi.
and money was given to the circulation.
Mnisikilize vizuri.
Now listen to me.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya. Nisikilize sawa sawa.
Pay attention.
Hizi ni nyakati za kutikiswa.
These are times to be shaken.
Unanisikiliza vizuri?
These are times to be shaken.
Ile mifumo ya uchumi
Those are financial systems.
kila unapotaka kuunyosha usimame,
Whenever you want to put it stable, and you may say, I have a stable economy.
useme nina uchumi imara, ghafla inakuja kitu kinatikisa ku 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 ku.
Just from nowhere, it comes to be shaken.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo unaweza ukawa na 20,000
Today you may have 20,000,
unaitunza kwa ajili ya kununua nyama jioni.
and you keep it to buy a meat for evening meal.
Unaweza ukashangaa kabla ya jioni kukapita kitu katikati, va!
And you find that before that evening comes, something interferes.
Ile hela huu, nyama hakuna, ndororo.
And that money goes. Economic recession.
Bwana asifiwe sana. Haya mambo msikize sawa sawa.
These things, pay attention.
Ndio maana Biblia inasema haya mengine yamesitirika kwa wenye hekima.
That's why the Bible says, other things are hidden to the wise.
Yamesitirika sana.
They are hidden to wise.
Hivi mnafikiri watu hawaendi shule?
Don't you think people are not going to school?
Kuna watu hawalali, wanajaribu kutengeneza asubuhi uchumi. Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
People don't sleep. They try to organize.
Ukitaka kuelewa mdororo wa uchumi,
If you want to understand about economic recession,
ukienda pale Sirari wakati unaenda Kenya,
if you go to Sirari border and to Kenya,
unaweza ukasema nichenjie hii hela.
you may ask for a changing rate,
Wanakuambia imedondoka sasa hivi.
and they will tell you it has gone down.
Ukisubiri jioni wasema kamepanda kidogo.
And if you wait for the evening, they tell you, the rate has increased.
Wanahangaika, haiwezi kukaa sawa.
They try much, but it cannot be stable.
Mnanisikiliza watu wa Mungu wanaonisikiliza kwenye TV?
And those who are following, it won't be stable.
Haiwezi kukaa sawa. Haiwezi kukaa sawa kwa sababu haitengenezwi na akili.
It won't be stable. Because it's not made from a mind.
Mungu kwa kitambo kidogo
And God, for a little while, is shaking us again.
anatikisa tena, anatikisa mataifa.
Is shaking the countries.
Kutikisa mataifa sio tetemeko la ardhi,
Shaking the world is not the earthquake,
ni mifumo ya inayomfanya mwanadamu aishi.
but it shakes the system which make a man live.
Haleluya!
Hallelujah.
Anatikisa.
He shakes.
Kwa hiyo nisikilize wapendwa,
So pay attention, my brethren.
mdororo uutegemee na kesho. Mnasikia?
Expect this even tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo haya mambo
So these things,
yamegota. Nisikilize vizuri, maana yake ni nini?
they are stuck.
Bwana asifiwe sana. Haya mambo yamegoma, yani mwanadamu, nisikilize sawa sawa, anacho hesabu za Mungu ziko hivi.
Praise the Lord. So, human being, now the mathematical calculation of God are like this.
Mwanadamu uwezo wake unaanza kugoma.
The ability of man come to an end.
Mwanadamu uwezo wake umeanza
The efficiency of man come to end.
kufika mwisho.
It's come to its limits.
Na unajua maana yake ni nini?
And do you know what it means by that?
Uwezo wako wa kufikiri ukifika mwisho,
Your ability of thinking when it comes to end,
huku mbele unaona kifo.
what you see ahead of you is only death.
Ndiyo hofu iliyomo ndani ya wanadamu.
That's the fear found in people's hearts.
Tunasikilizana vizuri?
Are you following?
Hofu haiwezi kuja
The fear will not come
wakati una majawabu ya mambo.
while you have the solution to problems.
Kwa hiyo leo ukizungumza na mtu yeyote, wapendwa, nisikilize vizuri.
So today, if you speak to anyone,
Kila mtu mawazo yake yamefika kwenye ukomo pa.
everyone thought has come to its limits.
Bwana asifiwe sana. Sikiliza sawa sawa.
Now pay attention.
Kwa mara nyingine tena
For once again,
Mungu anatikisa kwa kitambo kidogo.
God is shaking for a little while.
Nisikilize wapendwa, haya mambo yanafanyika kwa kitambo kidogo.
These things are happening for a little while, my brothers.
Hayapo miaka 50, yapo miaka kama 10 hivi.
Won't be there for 50 years, but for like 10 years.
Kwa kitambo kidogo.
Just for a little while.
Nisikilize wandugu.
And follow me, my brethren.
Ona uhusiano wa watu ulivyoanza Mungu anapoanza kutikisa, eh?
Now see people's relationship when God is shaking.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, brethren.
Mnanisikiliza vizuri?
Are you following?
Mimi na mke wangu.
Me and my wife.
Umeitwa, eh? Naomba nisitoe mfano wakati yupo.
I will not give example as she's here.
Bwana asifiwe sana. Njoo dada, njoo. Sister. Oya niite sister alafu nitoe mfano. Njoo. Nimekudisturb. Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, church.
Nisikilize sawa sawa.
Now listen
Vizuri.
carefully.
Kiukweli
Truly,
hakuna ndoa
there is no marriage
iliyoanza na mwanadamu.
which started by men.
Ndoa ilianzia kwa Mungu.
All marriage is started by God.
Mnanisikiliza vizuri?
Are you following?
Na hakuna mtu anayelazimishwa.
And no man is forced.
Wapendwa, mimi si kulazimishwa kwa dada.
I was not forced to marry my sister.
Amesema kuna dada na kaka. Huyu dada sikulazimishwa kwake.
So I was not forced to marry her.
Kwa moyo
By heart,
nilimpokea.
I received her.
Akawa mke wangu wa ndoa.
She became my wedded wife.
Nisikilize sawa sawa.
Now pay attention.
Hii ni mfano
This is an example
wa ndoa zote duniani.
of all marriage in this world.
Sababu hii ni ndoa.
Because this is a marriage.
Na ya kwako ni ndoa.
And yours is a marriage.
Na anayeniona ni ndoa.
And whoever following is a marriage.
Kwa hiyo hii ni mfano wa ndoa
And this is an example of marriage which are existing.
zilizopo So Nikampenda dada,
So I love this sister, and she loved the brother.
naye akampenda kaka. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Alafu nikamwapia kwa Bwana,
And I swear to her, to the Lord.
dada nitakupenda eh.
My sister, I love you today.
Bwana asifiwe sana. Kwani wanachozungumzaga hapa ni maana yake nini?
What are they always taking an oath?
Hawa jamaa
These brothers,
siku nyingine mnaofungishwa ndoa
those who will be wedded, we will show you how to say.
tutawaonyesha namna ya kusema. Kwa hiyo nikamwambia dada, dada, mkufa na kupona mimi na wewe.
Sister, death and life, I with you.
Bwana, na yeye ulisema dada? Ala.
She also said,
Na dada alisema.
and the sister also take an oath.
Bwana asifiwe sana. Kwa nje imekaa vizuri.
Outwardly, it looked nice.
Kwa maneno imekaa sana.
By words, that is a good thing.
Na kwa pia dada nitakupenda milele.
I swear to you, I love you forever.
Wapendwa, mnaisikia imekaaje?
How do you feel? How do you find it?
Imekaa sawa? Haleluya.
Hallelujah.
Na nyie mkatushangilia.
You rejoice and we cheer.
Bwana asifiwe ndugu. Nisikilize vizuri.
Now listen to me carefully.
Hii kauli yangu
My declaration and the declaration of this sister.
na kauli ya dada huyu kwa Mungu si shida.
To God is not a problem.
Mungu anatuleta mahala,
God is bringing us to a place
anaanza
where
kuingilia
he starts to intervene and shakes.
anatikisa. Wapendwa, nisikilize vizuri.
Listen to me.
Kama kuna vitu hivi nakizungumza kutikisa, mnanielewa?
If I'm speaking about shaking, do you understand?
Bwana asifiwe sana wapendwa. Unaona haya maji?
Do you see this water, this bottle of water?
Kutikisa maana yake ni
If you shake it, you shake like this.
mpaka povu limetoka.
Let me give you a good thing.
Hey, itapasuka.
Shake.
Bwana asifiwe sana wandugu. Si mnaona hii ni kitu kimetulia.
You see it's now and it's good, a good way.
Ni kinywaji kimetulia kwenye chupa.
It's a drink.
Ni yale maneno dada nakwambia ane.
And there are others which you say, I swear I love you.
Haleluya. Yale maneno yetu tunatulia, ni kama tunajidumbukiza kwenye kikao chetu tunatulia.
Our words is as if we're now relaxing somewhere.
Bwana asifiwe sana. Ghafla bila kujua ni nini,
But without knowing, you're now feeling the shaking.
unaanza kusikia mtikisiko kidogo. Mama amerudi kwao.
Just from nowhere, you see the wife has gone back home.
Wapendwa, kamejaa povu. Mama ameshaondoka.
You see, as the shaking goes on, you find the wife has gone back home.
Yale maneno
Those words, the swearing,
yanaanza kunuka,
now they start to give bad smell.
yanaanza kuwa chukizo.
Now they start to be annoying.
Ninawahakikishia hivi,
And I'm telling you,
ndoa zilizo salama
the marriages which are safe in a normal way nowadays, they don't exist.
kwa kawaida sasa hivi hazipo, zinapita kwenye mtikisiko. Mahala kwingine
They go through a shaking and somewhere else, they divorce.
wanapeana talaka, nenda nyumbani na mimi naenda nyumbani, kila mtu ajue maisha yake.
Go home and I go back home.
Mtikisiko huu siwezi, ni mzito sana.
I cannot bear this shaking.
Wapendwa, ngoja nikwambie,
But brethren, let me tell you,
tembea nenda kwenu, oa mwingine,
go to your own place and marry someone else to be the same music.
mziki ni ule ule. Nisikilize vizuri,
And pay attention.
kinachotikisa
What shakes is not me,
sio mimi kwa mke wangu.
to my wife.
Mungu anataka kutikisa aone
But God wants to shake and see
ile kauli yangu ni halisi,
and confirm my oath.
kile nilichomwapia ni kweli.
What I declare to her, is it true?
Wapendwa wangu, Bwana asifiwe sana.
My brothers, Praise the Lord.
Uso uliokuwa unaonekana mzuri haubadilikagi,
The beautiful face never changes.
ila huwa wa mwanzo kabla haujatikiswa ni laini.
But before shaking, it's so beauty.
Ukianza kutikiswa unabadilika kama gome la,
And now after shaking, now it changes the skin, but in the same face.
ni ule ule, lakini macho yanaona kama gome la kinyago.
But now the eyes sing as if it's something.
Ndio maana mwanaume mjinga
And that's why a stupid man
anaweza kumuita mke wake una uso kama kinyago.
I can call his wife like, you have a face like a statue.
Huyo ametikiswa mpaka amepindukia.
Now he has faced much shaking.
Kinachotokea hicho
Now what's happening
ni wakati huu mdogo.
is just for a little while.
Wakati wa uhusiano wangu na mke wangu unatikiswa,
When my relationship and my wife is shaken,
uhusiano wangu na watoto wangu unaingiliwa.
my relationship and my kids now intervened.
Watoto wanaanza kutafuta maisha yao wenyewe.
And now kids are starting to search for their own lives.
Mtoto anaanza kwenda mjini, anarudi muda wake.
You may see a kid now goes out of home and come back by his own time.
Akija nyumbani saa 5 anamwambia baba, usinisumbue.
And when he came back, maybe at 11 p.m., and he says, Dad, don't trouble me.
Hapa ni kwetu, mnakuja muda mnaotaka.
This is our home. I come anytime I want.
Hayo ndiyo watu wanayashuhudia leo.
And those are what people are seeing nowadays.
Na afadhali kwenu siku hizi wanakuja.
And it's good to you, they come back in your places.
Mahala pengine hawarudi, wanaondoka.
But somewhere else, they don't even come back.
Hali ni mbaya.
The situation is really bad.
Ndiyo matokeo tunayoyaona.
The results which we see.
Tikisiko umezaa ubakaji.
The shaking has brought raping.
Mtikisiko umezaa ndoa za jinsia moja.
This shaking has brought homosexual.
Mpaka makanisani wameshindwa kuzuia.
And until in the churches they cannot renounce it.
Makanisa yameshindwa kuzuia.
They cannot stop it.
Bwana asifiwe sana wapendwa.
Praise the Lord, my brethren.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi tukitoka hapa tunaingia kwenye jamii.
And even us, when we come out of here, we go to the same society.
Lakini Biblia inasemaje?
But what the Bible says, for a little, for this time, when all this continues,
Kwa muda huu, wakati haya mambo yanaendelea, nyinyi fanyeni kazi.
work.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nyinyi tulieni.
And you should keep calm.
Nyinyi tulieni na msiogope. Tumesoma.
Calm and fear not.
Bwana asifiwe sana wapendwa. Mnanisikiliza watu wa Mungu?
Are you following, people of God?
Sikiliza sawa sawa.
Listen carefully.
Katika mtikisiko
In this shaking,
huu inatafutwa ile kitu ya ndani.
finds the inner man.
Nisikilize wapendwa, uponyaji wetu uko wapi?
And listen where our healing is.
Uponyaji wetu umesalia hivi.
And now our healing,
Bwana asifiwe sana.
pray the Lord.
Haya mambo
When these things,
tutayahisi na mengine yatatugusa,
we will feel them, and some others will touch us.
lakini Biblia inasema
But the Bible says,
mimi ninatengeneza mjengo,
I'm constructing a building.
ninajenga nyumba.
I'm building a house.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninaijenga nyumba ambayo kila kitakachotikisa
I'm building a house which whatever comes will never overcome it.
hakitaiweza. Mnanisikiliza watu wa Mungu?
Are you following?
Ngoja niwaeleze vizuri.
Let me tell you clearly.
Huwezi kujua uimara wa kitu chochote.
You cannot know the strength of anything.
Nyumba huwezi kuisema hii ni imara
You cannot call a building is strong
mpaka imepita kwenye tufani na mtikisiko.
until it has faced a storm and shaking.
Ujenzi wa rohoni katika mioyo yetu,
Now the spiritual construction in your hearts, the generation of the gospel in our hearts
uzao wa injili katika mioyo yetu hautatikiswa na mdororo wa uchumi.
won't be shaken by economy depression.
Haleluya!
Hallelujah.
Hautatikiswa na mdororo.
Which won't be shaken by.
Kwa nini?
Why?
Sisi tumevuka,
We have gone through over that.
ni kama tumekamata, tunaning'inia kwa Bwana,
It's as if we have been attached to the Lord himself.
kwa sababu hatuning'inii duniani,
Because we are not attached to the world anymore.
tumeshikwa na Mungu sasa.
We are only held by God himself.
Na nisikilize vizuri, ndio maana injili inatuondoa kule,
And listen to me. That's why the gospel moves us from there.
Kristo abaki hai kwenye mioyo yetu.
And Christ remains living in our hearts.
Kwa hiyo mtikisiko unapotokea,
So when the shaking comes,
tunasikia kuimarika.
we feel to be strengthened.
Wakati tuko kanisani, namalizia,
Friday when we were here, as I winding up,
ni tulikuwa tunaimba wimbo wa mwisho
we were singing the last song before the preacher to stand.
kabla ya mhubiri kusimama. Moyoni mwangu nikahisi,
In my heart I felt,
sikia watu hawa wanaopita hapo,
listen to these people who are going, passing there,
jinsi mioyo yao ilivyo na matumaini.
how their hearts are full of hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wanaimba kana kwamba
People sing as if
hawahisi tena mtikisiko wowote.
they don't feeling no much shaking.
Uzao wa Mungu
But the birth of God
na kitu ambacho injili inazaa
and what the gospel is giving is the same God.
ni Mungu yule yule. Mnanisikiliza wapendwa?
Are you following, my brethren?
Ni Mungu yule anayetikisa, ni Mungu yule yule anayejenga.
It's the same God who is shaking and the same God who is constructing.
Kwa hiyo anajenga na huku anatikisa.
So he is building while shaking.
Mioyo yetu ibaki kuwa salama.
Our hearts remain to be safe.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ngoja nimalizie na mstari mmoja.
And let me finish by one verse.
Mstari mmoja tu au michache kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 91.
A few verses from the book of Psalm 91.
Zaburi ya 91.
Psalm 91.
Ngoja nisome mstari wa 4, niteremke kidogo alafu nitaruka nitasoma mstari wa 14.
I go from verse 4 and we jump to verse 14.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake atakupa kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa 5, huu mstari nimeupenda mno.
verse 5, I really like it.
Hautaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu elfu mkono wako wa kuume, ijapo watu elfu waanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Mstari wa 14, kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Ngoja niishie hapo.
Okay, from verse 4.
Nisomee tu mstari wa 5
And now I go from verse 5 and 6.
na wa 6.
You will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that stalks in the darkness, nor the destruction that wastes at noonday.
Mstari wa 15.
Now verse 15. When he calls to me, I will answer him. I will be with him in trouble. I will rescue him and honor him.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema
The Bible says
kuna hofu,
there is fear.
kuna hofu ya usiku
There is a night terror.
na kuna mshale unaorushwa mchana.
And there is an arrow which flies during a noonday.
Kuna hofu
There is fear
inawapiga watu,
facing people.
kuna mishale imeachiliwa
And some arrows which are released when they have been allowed.
na hii imeruhusiwa, lakini Biblia inasema
But the Bible says,
yeye atakuwa pamoja nasi
him will be with us
katika siku taabuni,
in the days of trouble.
siku ya taabu.
In the day of trouble, my brethren, pray the Lord.
Wapendwa, Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Bwana atakuwa pamoja na wewe
Tell your neighbor,
siku ya taabu.
Lord will be in the day of trouble.
Mwambie tena, Bwana atakuwa pamoja na wewe
Lord will be with you
siku ya taabu.
in the day of trouble.
Mwambie Bwana atakuwa pamoja na wewe
Tell him, or her, God will be with you
kwenye mdororo wa uchumi.
in that economic session.
Bwana atakuwa pamoja na wewe
God will be with you.
hata hali ya siasa ikiharibika.
Or even if the political situation is not And Lord will be with you.
Bwana atakuwa pamoja na wewe hata mmomonyoko wa maadili unapoendelea.
Even when we have moral destruction.
Kwa nini? Haya hatutayazuia
We won't stop these things.
kwa kitambo kidogo.
For a little while.
Nisikilize wapendwa, namalizia kabisa. Ni kitambo kidogo.
It's just a little while.
Wapendwa, vumilieni, ni kitambo kidogo.
My brethren, be patient, it's a little while.
Dada yangu, vumilia, ni kitambo kidogo.
My sister, be strong, it's a little while.
Hapo mbele kuna mlango.
Ahead there is a door.
Tutapita kwenye tabu hii.
We will go through this trouble.
Bwana atakuwa pamoja nasi wapendwa.
God will be with us, brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
May living God bless you.
Usiogope.
Don't fear.
Changamka wakati wa taabu.
Take heart in time of trouble.
Jua uliyemwamini yupo.
Know who you trust is there.
Hajalala wala hasinzii.
He never slumber, he never sleep.
Ni mwaminifu majira yote.
He is faithful all the time.
Yeye ni Bwana Mwokozi wa Israeli.
He is the Lord, the Redeemer of Israel.
Huyu ndiye baba yetu.
And He is our Father.
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Karaboshanaka.
Bless the time.
Nitamwandama Bwana.
I will follow
Hataniacha wakati wa taabu. Shereka.
Hallelujah! He won't be quiet the time of Hallelujah!
Hatanyamaza wakati wa kuzimia. Karabosharaka. Hatanyamaza wakati wa kuzimia.
He will not be silent the time of trouble.
Yupo Bwana.
He is there.
Yupo, hatanyamaza.
He is there. He won't be silent.
Wakati nizimiapo hatanyamaza.
When I'm giving up, he won't be. He
Wapendwa, atatuvusha na tutaonana ng'ambo ya pili.
will take us through. And we will see on the other side.
Wakati tutakaposema Bwana ametushindia.
When we will say that the Lord has conquered.
Bwana amenishindia.
The Lord has, God is my victor, has given me victory.
Bwana amenipa ushindi. Mungu akubariki sana.
God bless you.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapendwa,
Brothers,
tunaweza tukasimama.
we can stand up.
Jonas Mkabo, naomba mnisaidie tuimbe wimbo. Tukiimba huo tutaomba Mungu kwa muda mfupi.
Let's sing this song and we're going to pray.
Tuimbe wimbo unasema ni tabibu wa karibu.
Let's sing this song say that he's a physician.
Ni saa 7:11.
It's 11 past 1.
Saa 7:30 tutakuwa tumemaliza kabisa, naomba uvumilie kidogo.
By 7:30 we will be over with everything.
Hatutavusha hata sekunde moja.
We won't go beyond it.
Ni tabibu wa karibu.
Ni wimbo namba 7 katika Tenzi, wimbo namba 7.
From Book of Hymn, song number 7. Just bear with us up to 1:30. Everything will be over by 1:30.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, Oh, tunakupenda Bwana.
Oh, kila
Sifa zake zivume, wanawake na washike. Haleluya, haleluya. Yesu ulituokoa.
Na vijana waje kwake,
Yesu tunakushukuru Bwana. Sifa ni zako Bwana.
Praises are yours.
Rebobo sakata.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Glorify thy name.
Asante Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Tumesimama kwenye uwepo wa Mungu.
As we stand in the presence of the Lord, who sees your heart, who knows the questions of your heart, see the doubt of your hearts.
Anaiona moyo wako. Anayejua maswali ya moyo wako. Anayejua mashaka mengi ya moyo wako. Mtwishe yeye fadhaa zako.
Give him all your discouragement.
Yu hai katikati ya watu walio hai.
He is living among the living people.
Tunakushukuru Bwana.
We thank you, Lord.
Hebu twende pamoja wote kwa Mungu.
Let's all of us go before the Lord
Hebu sema, Mungu wangu nisaidie.
and say, my Lord, help me.
Mungu nisaidie.
God, help me.
Nimekuja kwako na maswali yangu yote na mashaka yangu yote na hofu zangu zote. Nimefahamu Bwana, mimi peke yangu sina jawabu, sina nguvu, siwezi kujitetea. Mtetezi wangu umebaki wewe. Wakati wa taabu hutaniacha. Nimekupa maisha yangu, nisaidie kuona, nisaidie kupiga hatua, niinue nilipolala, tie nguvu nilipo dhaifu. Moyo wangu nimeuleta kwako Baba, nisaidie. Nimekupa maisha yangu, nimekupa familia yangu Bwana. Lamo shakaraba. Baba, katika jina la Yesu.